Mheshimiwa Rais wa hadhara hii TAHOSA, Frank Mahenge, Mwalimu Frank Mahenge, Naibu Katibu Mkuu TAMISEMI Dr. Msonde, Bwana Vincent Kayombo, Gift Kiando, Nus Susan yupo? Oh yes, okay, right. Bwana Mshamba kutoka Zanzibar yuko wapi? Okay. Viongozi wote mlioko hapa, walimu wakuu na watu wote mlioko hapa, habari ya saizi. Leo ni siku moja na furaha sana. Tangu niwe waziri wa elimu sikupata fursa nzuri kama hii kuongea na makapteni wanaoongoza elimu hapa nchini. Kwa hiyo kwanza nashukuru kwa kualikwa na kupata fursa hii, alafu nataka kutoa shukrani za dhati za moyo wangu wote kwenu nyie kwa kazi kubwa mnayofanyia nchi yetu. Sasa hivi imekuwa ni kawaida kila mahali kulaumu elimu ya nchi na mjadala ni mkubwa sana sana kwenye magrupu karibu yote ni kujadili kudidimia kwa elimu na kadhalika, na wakati mwingine tunasahau kazi ambayo inafanyika kubwa inafanywa na walimu hapa nchini, ambayo ni jukumu letu sisi kujenga mazingira ya kuongeza ubora wa elimu, na kama mazingira hayo hayajakamilika, kazi bado inafanyika. Nimekuja hapa kusema asanteni sana, na ningeomba tu Watanzania wenzangu wote, hata tukijadili masuala ya elimu, tujadili vile vile juhudi kubwa zinazofanywa na walimu katika mazingira mbalimbali yanayofanyika hapa nchini, kwa sababu naangalia takwimu hizi ni public documents. Distribution hata walimu tu hapa nchini. Kasulu best, last time I checked, wastani wa mwalimu mmoja anafundisha wanafunzi 104. Uyui mwalimu mmoja wanafunzi 74. Of course Kinondoni mwalimu mmoja wanafunzi 31. Yule mwalimu anayefundisha pale Kasulu mpaka mwanafunzi anakuja anaendelea na masomo yake anakwenda vizuri, tuache kumpa pongezi. Na kazi hiyo ya kudistribute walimu sio yenu, ni kazi yetu sisi kujenga mazingira ili kuhakikisha kwamba mgawanyo ni mzuri. Tunazungumza malezi na ni swala kubwa na nitalizungumza kidogo hapa. Sio walimu tu, malezi. Malezi yanahitaji shule iwe na walimu wa kike na walimu wa kiume, na mwongozo wetu unasema hivyo, sio jamani? Sajuzi hapa nimetoka jimboni nikanongonezwa kuna shule hiyo distribution haiko hivyo. Hayo ndio mazingira ambayo sisi kama serikali inabidi tuyafanyie kazi, na hatuwezi kulaumu tukasahau kuwashukuru walimu, kwa sababu sisi wote ni product ya walimu. Wote, sisi wote hapa, wote hapa, wote tumefundishwa na walimu. Kwa hiyo nikiwaona nakumbuka nilikotoka, kuanzia shule ya msingi, sekondari na kuendelea, na nakumbuka walimu walivyokuwa na toil kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Walimu, asanteni sana. Na naomba kwa sababu wote ni viongozi, mkirudi kule waambieni walimu wote kwamba serikali inawashukuru sana kwa kazi nzuri mnayofanya na hatutabeza kazi mnayoifanya. Sasa nimeandaliwa hotuba nzuri kweli, sitaisoma. Ngoja niongee na nyie. Muda wangu si mzuri sana, nitajitahidi kwenda haraka haraka. Kwenye risala yamezungumzwa mambo mengi. Mojawapo ni kuwe na fursa ya kuwapitisheni kwenye rasimu ya mapitio ya sera ya elimu ya 2014 na vile vile mageuzi makubwa ya mitaala ambayo tunayo sasa hivi. Hilo kwa kweli moja kwa moja jibu tutafanya hivyo kesho, mtupangie muda na ikiwezekana nitakuja kukaa hapa kusikiliza presenter anafanya nini ili nisikie maoni yenu. Kwa hiyo nitazungumza hayo maeneo ya mageuzi makubwa ya elimu yanayokuja. Na kazi imekamilika. Sasa hivi tunasubiri kitu kidogo tu ndani ya serikali.
ili tuyaweze kuyaweka hadharani. Lakini kesho wakati wa present nitaomba tu waandishi wa habari wasichukue, hata kama wakiwepo wasiandike, kwa sababu maamuzi haya mpaka sasa hivi lazima yaje kama white paper baada ya mzunguko ndani ya serikali. Hatuwezi kuja sisi Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tukasema kuanzia leo. Lakini nitawapeni dondoo leo ya baadhi ya vitu vilivyopo kwenye mageuzi hayo ya elimu. Na kabla hata sijasahau, nitasomea kisehemu kidogo tu hapa, alafu baadaye nitaeleza kwa nini maelekezo ya rais wetu yalikuwa extremely relevant. Nasoma kitabu sasa hivi kimeandikwa na Ami Stabach na Aikande Kwayu. Ni kuhusu Askofu Erasto Kweka. Baadhi yenu mnafahamu maisha yake. Sasa huwa tunasoma vitabu vya aina mbalimbali. Humu ndani nimeshangaa kuona kitu kimoja. Askofu Kweka alianza kusoma kama mwalimu na alisoma Marangu, chuo cha ualimu Marangu, na akahitimu mwaka 1956 chuo cha ualimu Marangu. Akarudi kwenda kufundisha, akafundisha Masama. Kwa alihitimu mwaka 56 akaenda kufundisha Masama pale, sikuona wametaja shule hapa, lakini 57 akaagizwa na serikali aende Tengeru Agricultural College. Ni mwalimu huyu, amesomea Marangu, amehitimu 56. 57 akaagizwa na serikali aende chuo cha kilimo kujifunza kilimo, ili anaporudi kufundisha aweze vile vile kufundisha mambo ya kilimo, kumwandaa mwanafunzi akimaliza, sio elimu ya darasani tu, lakini elimu vitendo, vocationalization, kumwandaa mwanafunzi kwenda kuwa mkulima mzuri. Hiyo ni mwaka 1957 Askofu Kweka, kabla hajawa hata pasta, maana baadaye alienda kusoma Makumira. Hiyo story nyingine tutaiona huko. Lakini nilivyosoma vile nikakumbuka nimesoma na kitabu kingine cha alikuwaga mbunge, naye alikuwa anaeleza walivyokuwa anasoma huko zamani. Kwa hiyo miaka hiyo na mwalimu alivyokuja na elimu ya kujitegemea na aina fulani ya kuleta practical training mashuleni, ilianza kufanyika wakati huo, na ni mkoloni huyu. 1956 ana graduate Marangu. Nchi ilikuwa haina walimu wa kutosha. 57 anaambiwa nenda Tengeru kasomee kilimo ili wakati wa kuja kufundisha na yale uliofundishwa darasani haya mengine uweze kuandaa wanafunzi wetu. Ni serikali ya mkoloni. Ni serikali ya mkoloni. Na walimu walikuwa hawatoshi. Lakini kulikuwa na umuhimu wa kumfundisha mwalimu, kumwezesha. Isibaki tu kwenda kufundisha sijui set theory na nani darasani, lakini kwenda kwenye practical field. Nilikuja na hii kitabu maksudi niki highlight hiyo. Hapa katikati nadhani, na hilo sio kosa la walimu, tumepotezana kidogo. Na ndio kilio kilichopo baadhi, sio vilio vyote, kimoja wapo hicho cha elimu yetu. Tumepotezana kwa sababu baadhi ya kazi zilizofanyika hazikufanywa kazi vile vile. Makweta Commission ilianzishwa wakati wa Mwalimu Nyerere, Jackson Makweta. Ikafanya kazi kubwa sana, ikazunguka dunia nzima kuangalia masuala ya elimu, kujifunza sehemu mbalimbali, Latin America, kila kitu. Ripoti nzuri sana, kaitafuteni muisome. Ikakamilika na Makweta akawa waziri wa elimu. Hatukuitekeleza. Ndio maana kuna wakati mwingine watu walikuwa wanasema iundwe tume ya rais ya mabadiliko ya elimu. Mimi nikasema lakini si tulikuwa nayo. Alafu baada ya ripoti imeenda wapi? Hata sera ya elimu na mafunzo ya 2014 ilifanyika kwa kwenda nchi mbalimbali. Na wale wajumbe wengine nimeongea nao, wameenda Marekani, wameenda Ujerumani, wametembelea nchi mbalimbali duniani. Namna kubadilisha elimu.
Sehemu kubwa ya mapendekezo ya ile sera hajatekelezwa. Na tulitumia gharama kubwa sana. 2014 ikakamilika, ikapita. Ikasomwa na bungeni, watu wakapiga makofi, wananchi wakafurahi. Tukachukua baadhi ya sehemu, nyingine yote hatujatekeleza. Hasa ukisoma sera ya elimu ya 2014 na ripoti ya Makweta, unaona vitu vingi ni vile vile. Havitofautiani sana. Kuna watu walikuwa wanatania kwamba sisi ni wazuri sana kutengeneza vitu ila hatuvitekelezi. Rais wetu alivyochukua madaraka ya urais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hata kabla hajahutubia bunge, siku moja pale Ikulu alifanya mabadiliko kidogo tu kwenye kabineti yake, na akawa anaongea na anazungumzia kila wizara. Alitamka kila wizara masuala ambayo anatarajia yafanyike. Wakati huo mimi nilikuwa waziri wa kilimo, lakini kwenye elimu akatumia na mfano. Jamani, siku hizi kuna watu paka wanalalamika, mtoto anaenda anakaa shuleni, anavyozidi kukaa shuleni ndivyo anavyozidi kupoteana katika mazingira yake. Akirudi nyumbani anajua vitu vya vitabu, lakini pale kuna picha moja inazunguka sana ya kuchora nzige na kila sehemu yake inazunguka sana. Tusibeze vitu vingine vyote navyo ni muhimu, lakini hatuwezi kufundisha tukasababisha mtu pale alipo ajisahau, akirudi hajui chochote au anajua kidogo sana. Mimi natoka Rombo, ukaenda shuleni ukakaa miaka 7 ukasahau kabisa aina ya migomba ambayo tunayo na namna ya kuiendeleza. Rais akasema natarajia Wizara ya Elimu nione ikiaddress hili swala. Lakini alivyohutubia bunge tarehe 22 mwezi wa 4 2021 alitoa maelekezo specific. Ye alitoa kama ahadi, kwa sababu haya ndio maelekezo yetu sisi. Tutapitia sera ya elimu 2014 na kufumua mitaala yetu kuhakikisha kwamba tunaongeza ubora wa elimu na kuifanya iakisi hali halisi ya mazingira ya wanafunzi wetu na hali halisi ya dunia. Na amerudia hayo sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa waziri wa elimu mwezi wa kwanza mwaka huu, maelekezo yangu yalikuwa hayo. Kazi yako kubwa, nenda kamalizie kazi hiyo. Simamia mapitio ya sera ya elimu na mitaala. Sasa hayo rais wetu alianza kuyasema mapema sana, lakini baadaye nikatembelewa na mwakilishi wa Umoja wa Mataifa hapa kuja kuniona. Akaja kuniona akasema, bwana katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anataka mageuzi ya elimu duniani na anataka nchi zijicommit kwamba zitafanya na zitafanya through consultation na zitajumuisha watu, zitaangalia sera, zitaangalia mitaala. Nikamwambia mnadandia treni ambayo ishaondoka kwa Tanzania, kwa sababu hayo tayari tushaanza. Kwanza mimi nilivyoingia wizarani nilikuta tayari swala la mitaala limeenda mbali sana kabisa. Kitu ambacho kilikuwa hakijafanywa kazi ilikuwa ni sera. Lakini sera ni punda na mitaala ni mkokoteni. Huwezi kuanza na mkokoteni ukaweka mbele ya punda. Punda ndio anavuta mkokoteni kupeleka unakotakiwa kwenda. Kwa hiyo tukasema kwamba hebu tupitieni na sera hii, kwa sababu huwezi kusema unatengeneza mitaala bila kujadiliana tunaenda mfumo gani wa elimu. Kwa mfano, na sisemi tumeamua nini mapendekezo yetu. Kwa mfano, sera 2014 inasema mfumo wetu wa elimu utakuwa ni 6 4 2 3 plus. Manake wanafunzi watakaa miaka 6 shuleni kama elimu ya msingi, alafu wataongeza miaka 4, jumla miaka 10 ya lazima. Alafu pale wanaweza kaenda 2, of course high school nimeiruka hiyo, alafu 3. Kwa hiyo ni 6 4 2 3 plus. Ndio sera ile, document haijabadilishwa, ipo. Unaweza ukagoogle ukaiona, lakini sisi tunatekeleza 7 4 2 3 plus.
Kwa nikauliza wenzangu, sasa tunatengeneza mitaala kwa mfumo gani? Tunatengeneza kwa mfumo wa 7 4 2 3 plus. Sasa lakini rais alivyosema tupitie sera, manake tupitie ili tu affirm tulichoamua 2014 au tukibadilisha. Hatuwezi kuwa na document moja inasema tunaenda kwenye 6 4 2 3 plus, alafu tunaandaa mitaala ya 7 4 2 3 plus. Kwa lazima tupitie sera kama alivyoagiza rais wetu, ili tuamue tunaenda na kipi, na mitaala ndio itakuwa inafuata humo. Wenzetu Kenya walikuwaga zamani wana 7 4 2 3 plus. 7 elimu ya msingi, 4 O level, 2 high school, 3 plus chuo kikuu, miaka mitatu minimum. Wakabadilisha wakaenda 8 4 4 plus. Wameenda nayo juzi hapa mbadilisha. Wanaenda 6 3 3 3 plus. Ndio Kenya uko wanakwenda. Sasa mimi nikauliza wenzangu, sasa sawa, mitaala mnaandaa vizuri, mizuri kweli kweli. Tunaenda kwa sera ipi? Lakini rais ashaagiza. Ni maagizo ya rais. Na sisi maagizo ya rais ndio sera yenyewe, au vipi? Pitia sera, maelekezo ya rais. Pitieni sera. Kwa hiyo kazi ya kupitia sera tumefanya. Na naweza nikawaambia kwamba vichwa leo tumekamilisha. Kesho mtaonyeshwa tu yale mapendekezo yaliyoko mezani bila waandishi wa habari. Kwa sababu tunataka mfumo wetu wa ndani wa serikali uyapitie kwanza, alafu ndio tutatoa hadharani. Na tunaamini yatatolewa hadharani kama nadhani Waingereza wanaita white paper, kama mapendekezo ya mjadala wa mwisho, kwamba haya sasa ni mapendekezo ya sera, mapitio ya sera, sasa tuwasikie tena wadau wanasema nini. Kwa hiyo wakati tutakayatoa tutataka tuwe na kongamano kubwa sana kama hili la siku tatu. Watakuwa na breakaway, watajadili wale wataalamu sijui wa preschool wataamua kujadili huko na kadhalika. Kwa hiyo mapitio ya sera sasa hivi ni vichwa yamekamilika. Yana mambo makubwa mazuri. Na ndio maana siku hizi nasemaga na very confidently kwamba kwenye elimu yajayo yanafurahisha. Sasa hilo la sera draft lipo. Kesho sana sana nadhani mtaangalia proposal ya structure ya elimu. Tutaonyesha hiyo. Ndio tutakuja kuonyesha, alafu hamtakuwa na muda sana wa kutoa maoni kwa sababu mko wengi. Mtapewa structure, kama kuna maoni zaidi mnaweza mkaleta. Na mimi nitafurahi sana mkiweza. Ningeweza hata ningewaambia mkae siku moja zaidi, lakini basi tena kama hili swala la kibali na ruhusa limeleta utata, laweza likaleta utata zaidi nikiongeza siku moja. Lakini kwa kweli nawahitaji nyie sana, kwa sababu ndio mnaelewa haya mambo, mnaishi na walimu na wanafunzi kule, mmeaminika mpaka mmepewa kazi ya kusimamia shule. Kwa hiyo tutapenda tuwasikie. Wenzenu wamekuja, ndugu yangu Mwalimu Mahenge alikuwepo, na ndio maana ana mcheche kweli, na nyie msikie yale aliyosikia mwenyewe. Alikuwa ananiambia pale kwenye holding room, anasema haya mnamtaka kuyafanya ni mazuri mno, na nitakuomba pale kabisa walimu hawa, walimu wakuu wayasikie na wenyewe. Wanasikia wakati wakijua ni rasimu, na hii rasimu hatutaki kuitangaza kwa sababu imeshafika sehemu ambayo unaweza ukaleta taharuki. Ukiwaambia watu wasema serikali imeamua. Serikali hata itakapoleta hadharani itakuwa imetoa kibali tu cha rasimu kujadiliwa, sio maamuzi. Mchakato wa maamuzi wa serikali unaanzia kwenye kitu kinachoitwa Cabinet Secretariat, inaenda IMTC, unaenda kwenye cabinet na kadhalika. Huo ndio mchakato wa maamuzi. Lakini tungependa rasimu hii tuitoe hadharani baada ya kibali cha ndani ya serikali, halafu watu wajadili ile rasimu, halafu tutaangalia kama kuna kingine cha ajabu cha kubadilisha, halafu sasa ndio tutaingiza kwenye mchakato wa maamuzi ndani ya serikali. Kwa hiyo kuna vitu viwili vikubwa. Kuna mapitio ya sera na mageuzi ya mitaala. Sera naweza kadokeza tu kwamba tunaona kama tutakuwa na edition mpya ya sera. Na bahati nzuri hata nilipoingia wizarani nilisema Wizara ya Elimu inahitaji utulivu. Sio wizara ya akija Kawambwa kulia geuka, akija Ndalichako kushoto geuka, akija Mkenda nyuma geuka, akija Msonde mbele nenda, Akija sijui nani kulia geuka, hatutafika. Na ndio maana tumeanza na kule ambapo wenzetu washafanya kazi. Makweta report iko wapi? Hii hapa. Tunasoma, tunapitia. Mbona haya mambo mazuri? Mbona hatukutekeleza? Sio kwamba tunaanza upya. Tunapitia sera 2014. Mbona mambo mengi yanayotakiwa labda kupitiwa na kubadilishwa ni haya. Nitasema mambo mawili na najua sababu ya kuyasema hayo. Moja, tulivyokuwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Zanzibar, alisema neno fulani na nakumbuka aliniambia, wewe ni waziri wa elimu wa Tanzania. Hasa sasa kwenye ualimu jamani, tumejisahau mpaka inafika mahali mtoto akikosa kazi kabisa, amekosa kazi, amekosa kazi, akimwambia mzazi, mzazi anamwambia umekosa kazi kabisa Hata ualimu umekosa. Na akaahidi hili lazima tulibadilishe. Hili lazima tulibadilishe. Kwa hiyo naweza kawaambia kwenye mapitio ya sera, kwa sababu ni maagizo ya rais aliyasema, akitoa ahadi rais, sisi wengine kazi yetu kufanya nini? Kwenye sera. Hii sera mapitio yatakapopita, namba moja, walimu walioko watalindwa, lakini elimu bila ukomo itakuwa intensified, kuzidi kuwapeleka kwenye training and retraining, kutumia teachers resources centers na kufanya kwa masomo kama ambavyo mara mwisho nilifanya, tulikutana pale Morogoro na walimu wa science scheme, tulipeleka walimu wengine Tanga, wengine Bagamoyo. We are going to intensify training and retraining. Isiwe ni mwalimu tu yeye. Wewe mwalimu unakaa unasikia mwenzako anaenda sijui kwenye washa, akirudi anaenda workshop, akienda anaenda seminar, wewe baki na chaki tu. Kwamba tutakuwa tunachukua vile vile kuwafanyia retraining. Mwalimu wa Kiingereza tutaangalia namna ya kwenda sasa. Tunakutana tena walimu wa Kiingereza, tutaangalia na British Council, tutafanya, tutapitia. Walimu walioko, sisi kazi yetu ni elimu bila ukomo. Kuboresha, kuwaboresha walimu na kuwalinda waendelee kulinda kazi waliofanya ni kubwa mpaka watakapostaafu. Walimu wapya kama mapitio ya sera yatapita, ni aliyefaulu vizuri zaidi darasani na ataajiriwa kwa kufanya tena mtihani na kumcheki. Hatutoleta tena mtu ambaye amekosa kote alafu anasema basi nitaenda ualimu, wakati ikiwa ualimu nitakuwa natafuta kazi nyingine. Kwa tamko la Rais Zanzibar hilo liko, hilo naweza kawaambia kwa sababu alisema hadharani. Ni maagizo. Kwanza, going forward, mapitio ya sera yakipita, walimu waliopo tuna intensify training and retraining. Tulishaanza, tumeshafanya na nilishiriki mimi mwenyewe kufungua mafunzo pale Morogoro. Najua wengine alifanyika Tanga, tutaendelea na budget tunayo mwaka huu, tutaendelea kufanya. Lakini Teachers Resource Centers tutazitumia zaidi. Walimu kubadilishana mawazo kwamba mimi nikifundisha hivi bwana, naona wanafunzi wanaelewa vizuri zaidi. Hiyo mnazungumza competence based interaction. Tunafanyaje kama darasa ni kubwa sana, nafanyaje kwenye competence based? How do you do that? Nyie ni magicians eh? Lakini tutafanya hilo. Hilo moja kwenye sera, kwenye mapitio. Na natamka hivi kwa sababu rais alishatamka. Na hata tusingekuwa tunapitia mapitio ya sera lazima tungelitekeleza. Lakini mapitio ya sera yakipita, huyu mwalimu ngo mpaka uhakikishe kwamba you sit for exam. Na darasani tukuone ulikuwa the best. Halafu sasa tukishakuona unafaa ndio tunakuleta. Sio tena mahali pa kupeleka watu ambao wamejaribu huku, wamejaribu huku, hapendi ualimu. Amejaribu mwisho sasa basi ngoja nijaribu ualimu. Au anakwenda ualimu huku anatafuta kazi nyingine. Tutakwenda vizuri. La pili jingine labda niwanong'oneze tu hili. Hili nalisea nimeona watu wanazungumza Kenya sasa hivi wataanza kufundisha coding kuanzia primary school. Simeona wanaandaliwa kwa mambo ya nani. Sasa nawaambia ukweli, sisi hilo tulishafanyia maamuzi zamani, liko kwenye mitaala. Na katika kazi hizi tuleta pa timu nyingine imetoka kutoka India, imekuja kuangalia timu yetu imeenda Rwanda, inaenda wapi, imeenda kucheki sehemu nyingine zote wanazofanya. Kwa hata sisi Tanzania natamka kwamba kwenye mitaala kwanza, kwa sababu swala la mitaala lilikuwa haliendi kisera, lilikuwa swala la ufundi tu, lilikuwa linaishia katika ufundi. This time tutalipeleka mpaka juu. Mashuleni tutakwenda kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanaandaliwa katika hali halisi ya dunia sasa hivi, ambayo mojawapo ni tehama, matumizi ya tehama na uwezo wa tehama. Yaani ni vitu viwili tofauti. Kutumia simu kupiga ni jambo moja, kuweza kufungua simu na kurekebisha na kufanya software na nini na nini jambo jingine. Kwa hiyo kutakuwa na matumizi ya tehama ambayo ni tamko liko katika sera ya 2014, lakini ufundishaji wa tehama Ambayo ni tamko jipya ambalo litakuwepo huko. Kwa hiyo nawahakikishia, mimi nikisikiliza watu wakisema mambo mengi najua hayo tunayafanya. Hilo rais alilosema wakati ule kwamba tunataka mtoto wetu muandae vizuri, vocationalization ya elimu. Tutakuwa na progressive approach ya vocationalize our education system. Na nimetoa mfano huu wa Askofu Kweka akiwa mwalimu, yeye amemaliza tu Marangu Teachers College, anakuja kufundisha 56 57 anapelekwa Tengeru kusomea kilimo. Kwa hiyo tutahitaji vile vile structure yetu ya elimu tuhakikishe kwamba wako walimu wanaweza kusaidia vocationalization, to intensify na kuhakikisha kwamba inakwenda. Haya mengine details sitazitoa sana, nisiondoe utamu, lakini vile vile muda wake bado, au sio jamani? Ila mtasikia kesho wakati wanazungumza hapa. Kwa haya ni makubwa ambayo nipenda niongee na nyie, niwahakikishie walimu wetu kazi mnafanya huko, kazi yenu. Watu wakisema elimu inashuka, sio nyie, ni sisi. Ni sisi. Kazi yenu bado kubwa na tunaithamini sana. Na sisi tumekabidhiwa kazi ya kubadilisha mazingira na kuyajenga vizuri ili kazi yenu ilete matokeo makubwa zaidi. Kama kweli mtu aliyoko pale Mafia kwa ndugu yangu Mheshimiwa Kipanga akimaliza shule hajui hata uvuvi, shuleni hafundishwi, hilo na lenyewe rais aliagiza tulifanya mabadiliko. Kwa hiyo tutakuwa na namna ambayo itamwandaa mwanafunzi pale alipo aweze kumudu mazingira yake, lakini tutafanya bila kukurupuka. Hatutafanya big bang, naamini, kwa sababu tukifanya hivyo kuna hatari kubwa sana. Sasa mimi niwaambieni siri moja. Katika haya mambo yote niliongea na waziri mmoja wa nchi fulani ambaye sitaitamka, lakini labda kesho wakati tukiondoa waandishi wa habari nitaitamka. Akaniambia kitu ambacho sisi tunakifanya na wao walikifanya, lakini kosa walienda kwa mkupuo mmoja, boom, wakafeli, wakarudi nyuma. Na akaniambia somo moja, ukienda Tanzania mkienda hivyo muende katika mtiririko fulani wa kuangalia rasilimali zinaingiaje, walimu wanaandaliwaje na kila kitu. Hata kama hamta achieve haraka, lakini mtakuwa mmeanza hiyo safari, mnaanza kukanyaga barabara ya mageuzi. Msiende tu kusema kwamba tunaingia leo tunamaliza kila kitu. Hujaandaa walimu, hujaandaa vitendea kazi, hujaandaa sijui ma workshop, hujafanya na afu natamka tu kwa matamko. Mambo hayataenda kwa matamko hivyo. Kwa na sisi tunaliangalia hilo. Ndio maana katika timu yetu ya kupitia sera tumeweka na wachumi wanaangalia resource requirements, na bahati nzuri tumeongeaongea na wadau wa elimu. Na juzi wamekutana tena hapa, wanataka kukutana mimi Januari, wameangalia katika kikao cha ndani, wengine wameonyesha huge excitements kwamba Tanzania sisi tutatembea na nyie kwenye hili. Kwa hilo tutakwenda jamani. Kwenye mageuzi tuko vizuri kweli kweli. Na wahakikishieni. Vizuri kweli kweli. Na ni vizuri kwa sababu we are not reinventing the wheel. If we can see far, it's just because we are standing on the shoulders of the giants. Kuanzia kina Makweta, Kawambwa alivyosimamia mageuzi ya elimu, Ndalichako alichofanya hasa kwenye mitaala. We are building on what has been developed already. Hatuji hapa kusema sasa hii ya Mkenda, hii ni ya Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndo ametoa maagizo. Mageuzi haya ni kazi ya nani? Na mimi nasema tu ukweli. Rais wetu ana legacy nyingi sana, sehemu nyingi sana, lakini kwenye ile elimu litadumu miaka mingi mno. Haya mageuzi yatakapofanyika ni legacy kubwa sana ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hamna mwingine anaweza akaclaim, sio Mkenda, sio nani, sio nani, kwa sababu aliyatamka tu, ameapishwa kuwa rais, hapo hapo akatoa maagizo. Kwa hiyo tusishindane nani, sio Mkenda bwana. Mkenda awepo asiwepo, haya mambo yanakwenda, au sio jamani? Elimu oye! Samia oye! Ni rais wetu ndio ametoa maelekezo hayo, tunafanya, lakini na wananchi wenyewe walikuwa wanataka. Sasa uzuri rais huwa kwa kawaida ana crystallize, ana condense matakwa ya wananchi wake, ndio anaenda mbele. Kwa haya mageuzi ni ya Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunafurahi sana. Sasa niongee mengine machache. Kuna swala la malezi mashuleni ambao watu wengi wako so concerned. Watoto wetu tunavyowalea. Walimu mna kazi kubwa, kwa sababu kazi yenu kule shuleni sio kwamba mnakuwa tu ni walimu wa kufundisha, mnalea na watoto wakiwa kule, si ndio jamani? Kwa hiyo nasisitiza tufuate mwongozo wetu. Unaitwa mwongozo wa malezi, unasihi na ulinzi wa mtoto shuleni na katika vyuo vya ualimu wa mwaka 2020. Naomba wote muusome, muuzingatie na mtuambie mahali ambapo pana changamoto. Kuna wadhibiti ubora wapo huko. Nilishawaambia wadhibiti ubora kwetu wawe kidogo kama wanaharakati. Kwa swala malezi ni muhimu sasa hivi kuliko wakati mwingine. Angalieni literature watoto wetu wanazosoma. Kuna watu wanapromote mambo mengine na watatumia shule.
Kwa nyie walimu ndio mtatusaidia kuangalia, kuwalea watoto wetu. Kwa sababu wengine wanafunzi wako mabwenini, lakini hata wanaokaa nyumbani, wazazi wanaenda makazini, watoto wanakuja shuleni, wazazi wanatoka kazini na watoto wanarudi shuleni. Masaa mengi watoto active times wanakuwa na walimu, sio jamani? Kwa naombeni mpitie ule mwongozo, kama kuna maeneo mnadhani tuimarishe, tutaimarisha. Lakini mwenzangu Dr. Dorothy Gwajima, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima naye ana champion na tunamsupport sana, na TAMISEMI na wengine kuhakikisha tunafanya mambo ya ulinzi wa watoto wetu. Kwa mfano, watoto wetu wanatoka vizuri kwa sababu walimu mnawalinda vizuri. Lakini akitokea mmoja tu mwalimu anafukuzia vibinti vyetu wanafunzi, mmoja tu, watu wanaanza kuona kama walimu wote ni wabaya. Uongo kweli jamani? Dawa ya mtu kama huyo nini? Akishafahamika ni kuchukuliwa adhabu haraka. Ya kwanza out. Ya pili kuangalia jinai na kumshtaki. Ni kazi ya walimu wakuu. Kuna mazingira mengine sio rafiki. Kama ni shule ya bweni, watoto hakuna kutumia kitanda kimoja, watoto wawili. Marufuku. Kama vitanda havitoshi, mabweni hayatoshi, tumwambie mkurugenzi. Na mimi nitakuwa nalifuatilia. Huyo mkurugenzi atakayekuwa anatumia hela sehemu nyingine, alafu analaza watoto wa wazazi wenzake kitanda kimoja watoto wawili, huyo mkurugenzi anafaa kubaki ofisini? Anafaa kubaki ofisini? Kuwa na vyoo mashuleni vya kutosha na visafi ni swala la halmashauri. Kuna sehemu moja nilienda, sitatoa details, lakini kwa kweli nikamwambia waziri mwenzangu wakati huo wa TAMISEMI, nikamwambia jamani, hapa tunaenda kufunga shule hii. Kwa sababu kazi yetu wadhibiti bora wanafunga shule. Kwa hiyo walimu wakuu, mkiona changamoto kama hizo ambazo zinaingia iliana kwenye maadili, pigeni mayowe. Kwa sababu na mimi nikija nikiingia kwenye shule hiyo, japokuwa nyinyi mko TAMISEMI, nikaingia kwenye shule nikakuta hali ni kama hiyo, nitapiga kelele, huyu mwalimu mkuu hafai. Na hakuna kitu kibaya kama mimi kwenda kusema mwalimu mkuu hafai wakati nyinyi ndio mmetulea sisi wote tukafika hapa tulipo. Kwa hiyo ukiona mazingira yale ambayo hayasaidii malezi na maadili ya watoto, msiogope, semeni, step forward kwamba hii shule ndio mimi mwalimu mkuu, lakini naweza kafunga hii shule. Nahitaji vitanda, kitanda kimoja shilingi ngapi? Sio jamani? Walimu mnanisikia? Mnanisikia? Elimu oye! Ehe. Sasa na malezi haya na nyie, kwa sababu mmejifunza na shule lazima iwe na mix. Shule na watoto wa kike, wa kiume, huwezi kuwa na walimu wa kiume tu au walimu wa kike tu. Na mwongozo unasema. Kwa sababu lazima kuwepo na walimu ambao wanaweza wakasaidia wale watoto kuwapa malezi, na nyinyi mnafahamu. Kwa kweli I'm preaching to the convert, lakini najua mnafahamu, nalisisitiza hili kwamba tuangalie malezi na mambo yote yanayohusiana na malezi. Tuangalie vitabu gani vinaingia shuleni, vina maadili gani, tujaribu kuviangalia. Tujaribu ku encourage na kuongea na wanafunzi. Tutumie viongozi wa dini mara kwa mara kwa kusanya wanafunzi na watoto kuwaambia. Tutumie scout kujaribu kuambia watoto wetu, kuwaeleza madhara. Maana wengine wanaingia katika mambo ambayo hawajui madhara. Na nasema hiyo tu, sio malezi haya mambo ya mangono na nini, lakini hata madawa ya kulevya. Tujaribu kuwaeleza, na watoto wakielezwa vizuri wataelewa, watakuwa wa kwanza kuja kutoa taarifa kwamba hali sio nzuri. Jingine ambalo nataka kulizungumza ni swala la mitihani. Kwa kweli mitihani yetu imekuwa ikienda vizuri sana. Imekuwa ikienda vizuri sana. Sasa kuna wachache sana wanachezea mtihani. Wachache. Na tunaona halitokei kwenye baraza la mtihani mle ndani. Linatokea shuleni. Hata anataka shule yangu iwe ndio nzuri zaidi, una collude na hawezi mwalimu akafungua mtihani mwenyewe. Wanaohusika ni wengi. Kufungua mtihani ili kuwaonyesha, kuwasaidia shule ifanye vizuri sana. Sasa na wengine tu kutokuwa makini kwenye mtihani. Mnafahamu yule mtoto alibadilishiwa namba. Sababu hata nikiangalia ilikuwa nini? Anatumia namba ambayo sio ya kwake, afu mtihani wa mwisho watoto wanalalamika ndio anabadilishiwa namba, afu anaambia msimwambie mtu. Yaani mwalimu unafundisha mtoto uongo.
Kwamba msimwambie mtu, alafu natarajia mtoto ndio aje akawa mkurugenzi wa halmashauri au mwaminifu, wakati unaanza kumfundisha uongo pale pale shuleni. Wengine wanajaribu kufungua ili shule yangu au halmashauri yangu ionekane nzuri. Maafisa elimu wa mkoa, maafisa elimu wa wilaya, walimu wakuu, wasimamizi wa mitihani. Kinapotokea kitu kama hiki, hata hafanyi mtu mmoja, hawezi. Maafisa usalama, maafisa usalama, vyombo vyetu vya usalama. Kwa hiyo ile leakage ya mtihani ikitokea shuleni, ni wengi wanahusika. Sasa madhara yake ni makubwa kuliko tunavyoweza kujua. Moja ni kujenga mfumo ambao watu watakuwa wanachujwa, wanapita watu ambao hawakustahili. Watakwenda. Tukianza kuruhusu tabia hii, darasa la 7 achujwe, akifika form 4 hivyo, form 6 hivyo, medical school hivyo, anakuja kuwa daktari anakutibu wewe au anamtibu mwanao. Utajisikiaje wewe? Anapewa kazi ya uinjinia kusimamia ujenzi wa gorofa, alafu mwanao anafanya kazi kwenye gorofa linaporomoka, utajisikiaje? Atakuwa rubani wa ndege au injinia, utajisikiaje? Kwa hilo la kwanza. Au mwalimu, kwa sababu mwalimu asipokuwa mzuri madhara yake makubwa sana. Anaharibu vizazi, anakuja kuwa naye amepata ualimu, anafundisha wakati yeye mwenyewe hakustahili. Majibu mtajibu hivi. Msimwambie mtu kabisa, mnamfundisha mtoto wa Tanzania mapema sana corruption. Na watoto wengi actually ule mtihani wakifanya watafaulu tu. Watafaulu, ukweli ndio huo. Lakini unaenda ili shule yangu iwe namba 1 au nini? Haya, huu mtihani huu fanyeni. Mnafundisha watoto corruption. Na tatu, mnaweza mkamnyima mtu ambaye ametumia akili yake haendi, kwa sababu huyu mwingine ambaye nyinyi mmemfundisha anampikwa na kwenda. Sasa kwanza nashukuru walimu kwa sababu mengi haya tunajua kwa sababu walimu wanatuambia. Huo ndio kweli wenyewe. Huo ndio kweli wenyewe. Walimu wengi hawataki mchezo huu. Majority. Sisi tunapata information. Yaani wewe unaweza ukawa unataka kufungua mtihani hapo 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 mwenzako anatuma message na tunajua namna kupata. Na nataka kuhakikishia anayecheat kwenye mtihani na kuwapieni tutamkamata. Wallahi tena. Huwezi kujificha. Tumefungua macho yetu kweli kweli. Lazima tutakukamata. Naombeni walimu wakuu wote muhakikishe kwamba mna resist. Haya. Sasa bahati mbaya nawaambia wengi, wakati wengi ndio mnafanya vizuri sana. Hata kama wako 10 ni too many. Sio jamani? Kama shule yako wewe mtoto anafanya mtihani kwa haki, alafu shule ya jirani pale wanaonyesha mtihani, wewe shule yako haiathiriki. Na nyinyi si wazazi vile vile? Si watoto wanasoma? Kwa hiyo naombeni tuwe makini sana kwenye swala la mtihani. Karibia kuliko kitu kingine chochote. Tusiwafundishe watoto wetu corruption mapema namna hiyo. Na sisi tunapitia kila kitu. Tutahakikisha kwamba tuna deal nao wote mahali ambapo imetokea. Shule zile ambazo tunajua zimehusika kufanya vile zinaondolewa hadhi ya kuwa shule ya mtihani. Tunaondoa hadhi na washawishi wazazi. Kama unapeleka mtoto wako katika shule ambayo imeondolewa vile, hebu jiulize mara mbili tatu. Wewe mtoto wako unataka anza kujifunza corruption, tena mtoto utapeleka mtoto kule? Hii ni warning. Hatuyumbi, hatutetereki. Hiyo ni kanuni, sheria na tutaisimamia. Ni wachache sana, lakini tusipoanza kulikemea kwa nguvu zote mapema, hatari yake ni kubwa kwa sababu litaenea. Au sio jamani? Tukiliacha hivi hivi tunahakika kwamba litaenea. Ni dogo sana Tanzania. Ukweli ni kwamba kazi inaenda vizuri sana. Kwenye ndani ya baraza hatujaona mahali popote mtihani ukivuja mle ndani ya baraza kabisa. Attempt ni ile kujaribu kufungua mtihani huku. Lakini tunaimarisha sana shughuli za usimamizi wa mitihani, tutawakamata. Na mimi tutajitahidi kufa na kupona wale tuliowakamata, maana wengine tumewapiga na pingu, wengine wako ndani. Lakini haitoshi kwenda kulala ndani tu afu naachiwa nashtakiwa.
Wengine kesi zinaendelea. Tunataka wafungwe alafu tutangaze. Na tukikuta unachezea mtihani ndani yake ni kufukuzwa kazi tu. There is no other way. Whether uko shule binafsi au shule ya serikali. Na ningependa nisiseme hivi kana kwamba na condemn shule za binafsi. Hapana, nasema wizi wa mtihani in general. Na ndio maana nimetamka maofisa wa serikali. Kwanza ndio primary responsibility. Nalishukuru sana baraza la mitihani. Limeona kwa busara yake lihakikisha kwamba wale watoto walizuiwa matokeo kwa sababu ya kilichotokea wafanye mtihani. Baraza limefanya hivyo ili watoto wasiadhibiwe. Na nalipongeza sana baraza. Na tunawatia shime baraza, kazeni uzi, kazeni buti. Serikali inajua mnachokifanya. Na msibabaike wala msibabaishwe. Na mtu yote asijaribu kwenda kutafuta mbinu zozote kuingia kule. Hakupenyeki. Ukienda kule utapenya. Ukija wizarani utapenya. Na ukicheza tunakukamata tu, utaenda TAKUKURU utafungwa. Kwa hiyo kwa kweli haya nilitaka niyaseme ndugu zangu, lakini narudia tena. Mimi nimefurahi sana sana kupata fursa ya kuwaona hivi. Na natamani ningekuwa na muda mwingi wa kuongea. Mengine yote yaliyozungumzwa kwenye nani tutafuatilia. Vishikwambi vile vimegawanywa offline tutafuatilia na kuhakikisha kwamba vimefikia walimu, na ndio mwanzo, kwa sababu dunia ndivyo inavyokwenda huko. Najua nimeuliza hata Zanzibar, wenzetu wa Zanzibar wagawiwe, kwa sababu vishikwambi vile vilinunuliwa ni kwa ajili ya nani. Naongea na waziri mwenzangu wa Zanzibar kila siku. Kwa hiyo hili swala tunalifuatilia. Maswala mengi chungu mzima, mtakachoamua na nini, nitaomba na mimi nipate nakala na kuhakikisheni kwamba tutafanya kazi. Mungu awabariki sana walimu wetu.